Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Najua wajua, ila nataka nikujuze zaidi. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Suratul Ikhlas ni sura ambayo watu wengi sana tunaifahamu na tunaijua, mpaka watoto wadogo wanaifahamu, na ni miongoni mwa sura zilizobeba uzito mkubwa sana wa Qur'ani, kwa sababu ni sura inayoelezea wahdaniyatullah, upwekeshwaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nataka nikufundishe hii kuhusiana na hiyo hiyo Qul huwallahu unayoijua wewe. Najua waganga wataumia, wanaojificha katika kivuli cha kutaka dalili ya haya ninayoyafundisha, wakihofia wagonjwa wao na wateja wao wanaweza wakajitibu wenyewe majumbani na wao wakakosa wagonjwa na wateja. Poleni, lakini Uislamu ni dini nyepesi na mambo madogo madogo kama haya basi tunaelezana tu, haina haja ya kuhangaika sana. Uislamu wetu ni dini iliyokamilika, is a complete religion. Kwa hivyo mambo madogo kama haya tunamalizana nayo wenyewe. Qul huwallahu ahadun. Najua wajua, lakini nataka nikujuze zaidi. Unajihisi mwili wako haupo sawasawa, nuksi na mikosi zinakuandama, kila unalofanya wewe haliwi, kila unachokifanya wewe kinakwama. Hata katika project ambayo ina watu wengine, lakini wewe ukiingia tu ndani ya hiyo project basi inakwama. Ukiwa hata na mtu katika mahusiano, basi yule mtu akiwa na wewe tu katika mahusiano, mambo yake yanaharibika. Yani kila unalolifanya wewe haliwi. Qul huwallahu ahad. Amka usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa. Usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa. Amka fi jawfi laili, katikati ya usiku, kuanzia majira ya saa 6 usiku mpaka pale adhana ya alfajiri inapopigwa, kipindi chochote hapo katikati. Amka, chukua udhu, swali rakaa mbili kawaida. Unaweza ukanuia sunnatul haja au sunna kawaida. Ukishamaliza soma qul huwallahu ahadun mpaka mwisho. Qul huwallahu ahadun mpaka mwisho mara 313. Soma mara 313. Ukishamaliza kusoma hiyo, mswalie Mtume mara 99. Mswalie Mtume mara 99. Mwambie Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Suratul Ikhlas atwaharishe mwili wako kutokana na kila aina ya nuksi, mikosi na mazonge yanayokuandama. Ukishamaliza, puliza katika mikono yako. Puliza katika viganja vya mikono mara tatu, alafu paka mwili mzima kutoka juu kwenda chini. Insha Allah, hivyo unavyopaka na manuksi na mabalaa yote yatakuwa yanaondoka.